Nzuri.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Eh.
Basi bana limetua.
Ya basi limetua, lakini bado halijawa mali halali ya klabu ya Simba. Ila kwa sababu waliolipokea na ndo wao wanaendelea kulisambaza taarifa wanavyoona wao inafaa. Inawezekana limetua pale, lakini ukashangaa likaenda Dodoma Jiji, limetua likaenda Singida Black Star, limetua unaweza ukaliona liko Pamba, au utaweza ukaliona kwa Geita Gold ambaye inaonekana ina asilimia 90 za kupanda ligi kuu msimu ujao. Yote inawezekana. Lile likishapigwa stika za Simba Sports ndio itakuwa mali halali ya klabu ya Simba. Na, lakini kwa pale bado halijawa mali halali ya klabu ya Simba, ila inavyoonekana na inavyosemekana basi lile limekuja ndio lenyewe ambaye linatakiwa lije kwenye viunga vya Msimbazi katikati ya jiji. Basi likiwa ndio lenyewe tutaenjoy maisha. Kwa hiyo hawa wanaosema sijui bovu, sijui la kubebea samaki, Sisi hata likiwa la kubebea kunguni litakuwa basi la klabu ya Simba.
Wasema limeenda gereji.
Kikubwa lipige stika za Simba tu, sio shida zetu.
Watu wakawa wanajiuliza maswali sana, MNANDI, basi la Simba Sport Club limetua na kwenda gereji, na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akasema lile basi wametoa kwenye kampuni moja huko China.
Kwani wanavyoamini?
Wametoa used.
Kwani ngoja tuulize swali, kwani gereji zinaenda gari mpya au zinaenda za zamani tu?
Zote zinaenda.
Kwa sababu mwingine hajui maana ya garage. Anaweza kataja garage kule, anajua kule zinaenda gari zilizokuwa mbovu ambazo tayari zishafanya kazi. Hata gari mpya kama mtu atambui, ukishainunua tu lazima ipite garage. Sawa? Lazima ipite garage ikahakikishiwe kwamba iko sawa ndipo ianze kazi. Sio tu kwamba imekuwa mpya basi inaingia barabarani tu inatembea, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima ipite garage, ihakikishiwe kwamba iko sawa ndipo ingie barabarani. Sasa kwa sababu mwingine hajui maana ya garage, anajua garage zinaingia gari mbovu tu. Huko ni kuto kujitambua.
Huko ni kuto Na zile picha kweli inaonekana ile ni kitu chenyewe kile.
Kuto kujitambua. Kwani wewe ulivyoona sio wenyewe? Yaani mtu kaenda kuchukua gari ya babake imepaki tu ile muda mrefu na miaka 10, kaenda kaangalia elimu zake zinakutu, kaipiga picha kwa sababu na ile rangi yake ya silver haijabadilika rangi, akafananisha na ile. Sasa ile inafanana na ile. Ile Eliza sio Scania. Ile gari iliyopigwa picha Scania, ile Scania.
Kumbe ile Scania.
Iliyopigwa picha ile ambaye nini elimu zake zinakutu ni Scania.
Scania.
Scania na ile iliyopigwa kwa nyuma ile Tata. Ile kwa sababu yote na rangi ya silver ikaonekana ndo basi lile lile. Picha iliyochukuliwa kwa sababu hata huyo alopost kwa sababu yeye anatafuta followers. Followers huwezi kuwapata bila kuizungumzia Simba. Mpaka sasa hivi ana followers milioni 3. Au milioni 3 kawapata kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Kwa sababu ndio mashabiki ambao wanafuatilia mpira hapa kwenye ardhi yetu. Ndio maana ukiangalia kwenye mitandao yote ya kijamii, sisi tumewazidi followers kwa sababu manake watu wetu wanafuatilia sana mpira. Wao kazi yao maandamano tu. Ukiwaambia kuna supu wamejazana hapa. Sasa supu na mtandao wapi na wapi?
Ni vitu vyote.
Vitu vile tofauti. Na ndio maana yeye binafsi akitaka kupata followers lazima aizungumzie Simba ndio apate followers. Kwa hiyo hata yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuliposti lile basi na kwanza kulinadi, limetoka kwenye kiwanda cha samaki, lakini moja kwa moja limekuja kimya kimya limeenda garage. Kuna gari isioenda garage?
Gari zote zinaenda.
Yeye mwenyewe anaenda garage.
Au anaona wivu MNANDI?
Yeye mwenyewe anaenda garage.
Yeye mwenyewe
Anaenda garage. Au hujui garage ya mwanadamu?
Ukiwa una maana gani?
Kwani hujui garage ya mwanadamu? Kwani garage ni sehemu gani? Garage si sehemu ya matibabu ya kitu husika. Sasa hospitali ni garage au yeye haendi hospitali?
Mpaka akiwa na shida.
Sasa utashangaa, si ndio maana nimekwambia hiyo gari kija kuja mpya lazima ipite garage ikahakikishiwe usalama wake, iko sawa, ianze safari.
Kwani ilikotoka ihakikishiwe usalama?
Kuna baadhi ya Nisikilize blaza, ile imetoka kiwandani. Sawa? Wale watu wa kiwandani washamaliza kazi yao. Kwa hiyo garage inaenda kupata ile finishing kwamba hii iko sawa. Bolt nut kama zijakaza vizuri zinasetiwa. Unaangalia engine pale kama kuna sehemu pia kuna bolt nut ziko sawa, una set oil iliyowekwa maana ya kawaida unajaza oil, oil unaenda kuweka nyumbani kwako. Oil huwezi kuweka nyumbani kwako, lazima ukaweke garage kwa sababu wanajua kipimo cha oil kwenye ile gari. Ile gari ni gari namba 2 kwa thamani duniani. Ukiacha gari la kwanza, ili hizi ambaye lina thamani ni la Manchester United. Pamoja na miaka mingi hajawa mabingwa. Ila ndo watu wa kwanza wenye basi lenye thamani kubwa. Wanaofuata ni Simba Sports, maana kwa Real Madrid, lakini anafuata Simba Sports.
Sasa hivi Simba ndo anafuata.
Nafasi ya pili kwa wenye basi lenye thamani kubwa. Sasa wewe lazima ulinadi. Sasa kitu kina thamani utakosa kukinadi.
Au wanaonea wivu MNANDI?
Subiri. Sasa umeona tuna dadi pale kwenye jalo lao la takataka. Pale kaenda kulinadi yule mwanadada yule. Sasa na yule na tumsikie sasa hivi wanampeleka mahakamani.
Yule alosema
Jana sio kusema yule kaposti, yani katika waandishi wa habari wa nchi hii. Yule inawezekana sasa hivi akawa zaidi ya waandishi wa habari. Mimi nakwambia ukweli, nyinyi si mnaendaga mnalishwa futari mnaogopa kuposti. Yule dada akachukua mpaka kwenye sehemu ya takataka. Nyinyi mshae kurekodi sehemu ya takataka. Nimeona vyombo viwili vya habari vilipita hivi juzi, vilirekodi pale tukio, vikaposti. Lakini kwenye takataka hawakuonyesha. Yule kaonesha mpaka vibanda vya mamalishe viliopakana na lile dungu lile.
Sasa si bado miezi 18.
Brother, hii ni digital. Sawa? Hiyo sio kipindi cha zilipendwa kile cha kushika sikio ndio uende shule, sio kipindi hichi ujue. Hiki kila kitu kiganjani, ndio maana umeambiwa dunia iko hapa. Sawa? Sasa hizi hakuna mtu anaweza kumuongopea. Kwani yule dada sasa tungemuonea wapi? Ile jalala tungeliona wapi bila kupost? Kaposti tumeona na hatujaona sisi tuliokuwa hapa. Mpaka waliokuwa Uingereza wameona, waliokuwa Marekani kwenye kitovu cha dunia wameona tukio lile. Na jana umemkalia juu kweli wale kikundi cha ngoma. Si unajua kuna wale kikundi cha maandamano, kikundi cha tarabu, cha waimba tarabu, si unakijua? Au kijui kikundi cha waimba tarabu nyuma mwiko?
Siwe ni timu yao.
Nisikilize, kuna kikundi fulani cha waimba tarabu, kwani timu yao si wote wana timu yao? Kwani timu yao ya watu wachache? Ile timu ya wote. Ila kuna kikundi kimetengenezwa cha waimba tarabu. Sawa, nimekiona kile dada wamemkalia juu sana yule dada. Tunasubiri la tusikie mnampeleka mahakama gani yule. Kisutu.
Aende tena mahakamani.
Ndo nataka tujue mnampeleka Kisutu au mnampeleka wapi? Ndo tunasikiliza sasa hivi. Maana wao kidogo tu mahakamani. Yaani akili yao yote inawaza mahakamani. Tuone yule dada. Sababu yule dada nilijua mtu tu kazuka, kavaa jezi ya nyuma mwiko, kaenda pale karekodi tukio apate followers. Nimeenda kumwangalia kwenye ukurasa wake. Ana followers wengi kuliko hata mimi. Hajulikani kwa jamii hivyo, lakini ana followers wengi mtandaoni kuliko mimi Instagram. Ana followers 58,500. Sawa, lakini mimi mtandaoni ndo kwanza na followers 6,000. Na 300.
Kakuacha mbali.
Kaniacha mbali mno. Simfikii kwa followers, ila kwamba mimi hanizidi kwenye kujulikana. Followers wangu ni wachache kwenye account yangu ya Instagram, ila kwenye kujulikana mimi najulikana zaidi kuliko yeye.
Sio kupiga mawe.
Umeona utofauti huo? Kwa hiyo nilijua labda ni mtu kaanza juzi tu. Kumbe ni mtu ambaye anaiposti sana klabu yake. Ukiingia kwenye ukurasa wake utajua kwamba huyu kweli pengine ni nyuma mwiko kuliko hata kile kikundi cha tarabu. Yaani yule kwenye ile klabu akawa na mapenzi mazati na makubwa kuliko kile kikundi cha tarabu kilichotengenezwa.
Au ndio wale wasema ukweli wale wa klabu.
Yule ndio msema. Yaani mimi naamini yale tulikuwa tunasema sisi watani. Nikisema mimi natukanwa kwenye comment kwa sababu mimi ni mtani na wazi yake. Lakini kasema mwenye timu yake, we nani upinge? Mwenye timu yake kaenda karekodi tukio, kaonyesha kabisa mamalishe vibanda vyao vile pale, magari yale pale yamepaki na paka wako chini wamelala, lakini hakuishia hapo, kaonyesha paka jalala la takataka. Na kati sasa hivi tuna paka kawachukua, tunavyojua sasa hivi dampo lipo Kigogo kule Kinyamwezi kule.
Paka kachukua mnani?
Kama unaenda Chanika ndio jalala limehamia huko. Maeneo haya kote hakuna jalala hapa. Lakini sasa zamani kulikuwa na majalala kila kona. Sasa hivi majalala yako sehemu maalum. Mbagala huko utaenda ndani ndani huko. Vikindu vikindu huko ndo utakuta jalala. Kumbe jalala bado Jangwani bado lipo. Bado kwa tumeliona, tulikuwa tunajua mjini.
Mmeliona?
Kumbe wala sio mjini bwana. Jalala kama kawaida bado lipo Jangwani. Kumbe pale shamba pale. Kwa hiyo dada karekodi na kaongea maelezo mazuri, lakini sijajua ni kitu gani ambayo wamemkabia juu yule dada. Alichokizungumza, tumeahidiwa uwanja utakamilika kati ya miezi 18 mpaka miezi 24. Ukizungumzia 24 ni miaka hiyo miwili. Ukisema 18 ni mwaka mmoja na miezi 6. Kwa sababu tuliosomea Cuba. Kwa yule akusubiri mpaka dodo lianguke ndio ujue ndio utaenda kukagua huko. Lakini sisi data ziko hapa, tunajua ukisema miezi kadhaa tunajua hapo ni siku ngapi.
Asa imelala Mnandi.
Kila kitu kimelala hapa. Kwa hiyo tunaamini yule dada hakukosea na kaenda mbali. Tumeahidiwa kwa ada muda huo uwanja utakuwa tayari. Lakini mpaka sasa tulivyoambiwa kesho ujenzi unaanza. Sasa hivi tuna takriban wiki mbili, hii inaenda ya tatu. Hakuna chochote kinachoanza na saini tayari. Hivi brother, umetoa barua, unataka kuoa miaka 10 mbele, wewe tena muoaji, wewe mharibifu. Yaani ukitoa barua huwezi kumaliza miezi 6 hujaoa. Wewe unataka kuharibu binti, na maana nyuma mwiko ashajulikana kwamba ile saini waliotia pale wanataka kuharibu mtoto wa watu.
Lazima uoe.
Kwa hiyo wenyewe wamestuka.
Atakuharibiwa.
Anataka kuharibiwa mtoto wetu. Ndio maana watu wametoka wenyewe wameongea ukweli. Sasa wewe unaonuna unanuna nini? Wewe kikundi cha tarabu, nenda kwenye tarabu huko.
Atulie.
Watu wa mpira ndo wale pale. Kwa hiyo yule dada yule na mzee Magoma, baada ya msimu kutamatika, wale watu watapiga sana hela.
Watapiga hela.
Watatunzwa sana hela na mashabiki hao wa nyuma mwiko.
Kwa nini?
Sio wamesema ukweli. Msema ukweli hapendwi kwenye ardhi hii. Ukisema ukweli wewe tayari unaonekana adui. Wewe unataka sehemu ya ukweli uweke uongo. Yaani unaiona hii black, wewe unataka kumwambia mtu hii white au hii red au yellow hii au green. Na kama unaona hii white, kwa nini uende kwenye rangi nyingine? Kwa hiyo sasa yule dada akasema kabisa, hii bwana hapa ni yellow, hii ni yellow, hii hapa black. Kakubali kabisa hii black.
Kanyoka.
Kanyooka. Sisi nyuma mwiko yule, tukisema sisi watani, lakini kasema mwenyewe na nimeona wamemkalia kooni. Sawa, huku wanaruka na basi la kubeba samaki, dada akaruka na eneo la uwanja. Yaani ngoma draw.
Ngoma draw.
Ngoma draw. Sababu hilo basi unaosema kwamba la kubebea samaki limetoka kiwandani. Ni basi hilo likipigwa logo ni kwa basi la Simba hilo. Kwa hiyo likibeba samaki litakuwa linabeba samaki wa Simba.
Hilo hilo la kubebea samaki.
Wewe sasa liko wapi la kwako ambaye linabeba vyura?
Si wanalo?
Sasa lile tata. Wewe unafananisha Eliza na tata.
Wenyewe wanalo.
Unaambiwa basi lenye thamani kubwa la timu la kwanza la Manchester United pamoja na muda mrefu hajawa bingwa.
Wenyewe wanalo.
La pili la Simba Sports tumempiga chini Real Madrid.
Ndio lile.
Oh. Yaani hao mengine yote kina Chelsea, kina Man City, kina Arsenal, wote wanafuata mkia nyuma.
Mnandi, nyewe mmeridhika kama wanachama wa Simba Sport Club na mashabiki pengine kwa Jayrutty kutimiza ahadi yake kwa asilimia kadhaa?
Kwanza mimi niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba kwa kuwa na maono ya kuingia kandarasi na sponsor mwenye maono zaidi kwenye sekta ya michezo. Jambo kubwa sana. Yaani mimi niwapongeze sana viongozi kwenye kipande kile kwa sababu wametuletea mtu hana story yani.
Kanyoka.
Yaani wewe ukimwambia huu muogo anakuambia huu sio muogo, hili ni shamba la miogo. Wewe unamwambia muogo katika una shamba la miogo, unamwambiaje huu muogo? Hili ni shamba la miogo, muogo si mmoja. Inawezekana mtu hata kunguru kaubeba kaubwaga hapo. Utasemaje hili shamba la miogo? Lakini wewe unamwambia muogo anakuambia ni shamba la miogo. Yaani yule mtu kanyooka. Yaani naamini masponsa wengine wote ambao wako Simba natakiwa pia waige mfano wa Jayrutty.
Mfano wa Jayrutty.
Tunajua tuna sponsor wengi Ukiwakusanya hapa gari inajaa. Au sponsor kama sponsor gari inajaa.
Au sponsor kama sponsor.
Gari inajaa. Kwa hiyo nawaomba na hawa wengine wote. Na huyu sponsor mkubwa kabisa kaka kifuani hapa. Sawa, ukiacha huyo ambaye wa msimu ule uliopita sasa tuna mpya Betway. Pia naye anatakiwa atufanyie mambo makubwa zaidi. Pamoja mkataba wake wa hela ndefu. Sawa? Hii ni hela ndefu. Tunataka pia atufanyie mambo makubwa zaidi ya nje, yale ya nje yale ya mkataba.
Kwa
Hii ni bonus, kwani basi si bonus?
Siliandika kama bonus?
Kwani bonus ni ndio ya jezi?
Hapana.
Uwanja ya jezi? Mchezaji ya jezi? Ni bonus. Kwani na wao wengine sponsor wetu tunawaomba, jazeni mabonus hapo watu wanungunike kule wahame nchi.
Watu walie.
Saizi tu limepostiwa nasema hili la kufugia samaki. Je, ule uwanja ukijengwa, si watasema ule wa kucheza vyura ule ukikamilika?
Ukikamilika
Sababu wao uwanja wao hautokamilika. Uwanja pale atajenga Jayrutty utakamilika ule bado.
Hamna ndio.
Mimi nipo hapa.
Nondo zishaanza kushuka pale.
Uwanja atakaojenga Jayrutty utakamilika, uwanja uliokuwa kwenye magazeti utabaki kwenye magazeti mpaka sisi tunaondoka duniani.
Nondo zishaanza kushuka pale nondo.
Wapi?
Jangwani.
Bwana nondo pale unajenga gorofa mpaka ushushe nondo. Yaani unajenga uwanja sasa unashusha nondo. Pichi kwanza ionekane. Wewe kwenye pichi unaweka nondo blaza. Nondo si swala la majukwaa. Tumeona kule Arusha uwanja unajengwa. Wao wamesema kati ya miezi 18 mpaka 24, mpaka miaka miwili. Uwanja unaojengwa Arusha utajengwa miaka miwili. Sasa hizi tayari unaelekea kukamilika. Yaani hela yako blaza, yani uwanja unaweza kujengwa hata mwezi mmoja. Hela tu. Hasa hela yako ya kufugia kunguru ukajenge uwanja. Wewe kanunue kunguru wafuge.
Na sio kujenga uwanja.
Ndo level ya hela yako. Sio kujenga uwanja. Wewe unashindwa kulipa wachezaji huko kila siku na kupeleka FIFA kila siku. Mchezaji anadai shilingi ngapi? Uwanja ujengwi kwa 20,000. Uwanja ni mabilioni ya hela. Kama umeshindwa kuwalipa wachezaji kila siku wanakushitaki FIFA kila siku. Wewe kama mkope watu unajenga uwanja. Mimi nipo na wewe, ushauri wangu nimwambie tu Engineer Hersi ni kiongozi ambaye toka amepita nyuma mwiko, niseme ndio kiongozi pekee ambaye amepata heshima kubwa na ataimbwa vizazi na vizazi. Sawa, kwa sababu kuna tukio kalifanya wengine hawajawahi kuifanya hilo.
Tukio gani?
Timu imecheza fainali toka izaliwe mpaka sasa hivi inafikisha miaka 92. Haijawahi kucheza fainali ya mashindano yoyote makubwa kati ya Champions League wala shirikisho. Lakini kwenye utawala wake timu imecheza fainali. Kwenye utawala wake kuna tukio kalirejea la kucheza robo fainali baada ya miaka 25 kupita, imecheza. Kila na tukio kubwa kalifanya, kaifunga Simba michezo 6 mfululizo ndani ya msimu mmoja na nusu. Anapiga tu Simba kama mwembe wa uani. Hilo ni tukio kubwa kalifanya. Kwa hiyo anapaswa kuimbwa. Lakini kwenye hii scenario inayoendelea, mimi ushauri wangu andae pasipoti yake ambaye ikiwa inapumua. Unaweza kuwa na pasipoti lakini used. Andae pasipoti ikiwa inapumua, yani iko hai.
Passport ikiwa
Yani muda wote na wakati wote. Filimbi kipiga tie, liaza inaanza.
kinaweza kanuka pale.
Mimi nakwambia kinanuka, sio kinaweza. Kinanuka msimu huu. Tunza maneno yangu.
Kinanuka.
Msimu huu pale patanuka pale. Pale kwenye jalala la takataka pale patawaka moto. Unakumbuka mashabiki walichoma jezi. Msimu huu wamekuwa mabingwa na wamefika Msimbazi pale wametupa jagi pale. Leo lile majani majani walitupa. Jezi hazikuchomwa msimu ulivyoanza. So wamechoma jezi. Sasa timu imetoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Inachomaje jezi? Si laana hiyo? Msimu huu sasa zile jezi zilizochomwa ndo zinaenda kujibu msimu huu.
Ndio laana ile inakuja.
Laana inaenda kujibu. Wewe ukishachoma jezi si umechoma timu. Timu ilishaungua muda, walikuwa wajui tu. Timu washaiua. Kwa hiyo msimu huu engineer ajiandae kuondoka. Kujificha kwa muda. Kwa sababu hata wanaomtaja alojiuzuru saizi azungumzwi ambaye hayupo kabisa hapa kwenye masuala ya mpira, lakini yupo. Anaendelea na maisha yake. Hataki kabisa kujihusisha na mpira. Sababu kanzia aliyopata sio ndogo. Nao nyuma mwiko. Kwa nyuma mwiko atakufurahia kutokana na ulivyoingia. Lakini pia wanaweza akakupokea tofauti kutokana na wewe unavyowafanyia. Kwa hiyo naamini msimu huu namtaja, simfichi Engineer Hersi. Na sifa zake nimezitaja. Hakuna kiongozi yeyote ambaye amepeleka nyuma mwiko finali. Huo ni ukweli. Toka timu imeanzishwa 35 huko kwenye mwiko. Yeye peke yake ndo kaipeleka timu finali. Lakini zote hizo sifa zitafutika kama atakosa ubingwa msimu huu. Na kwenye gofu pale uwanja hujajengwa. Baba, huo uchaguzi msimu ujao ataenda kuchaguliwa Marekani, sio Tanzania.
Ukirudi sana sasa kwenye basi lenu hili, pengine Jayrutty anaweza akawa ni sponsor mojawapo wa kuweza kupongezwa kwa maana amekuwa akitimiza ahadi zake kwa wakati.
Na nimesema hapa, masponsa wa Simba wako wengi, ukiwajaza kwenye lori hawatoshi. Sisi yani kama wangekuwa wote wakae kwenye jezi, jezi yetu ingekuwa kama chui. Mabaka mabaka kila kona. Lakini wengine wapo kwenye jezi wanabaki kwenye mabango tu. Akienda kifanya press viongozi ndio unawaona pale. Lakini hawapo kwenye jezi. Lakini kama wote wangekuwa wanataka waingie kwenye jezi, pangetosha hapa? Hapa pasingetosha kwenye jezi. Kwa hiyo nawaomba na wao pia watu wekee mibonus ya kutosha, wachezaji wetu wanenepe miguu kama kiazi. Yani wanakula huko wananenepa, wana muda wote wana enjoy. Tena tusije tukaona kidimbwi huko. Tunataka tuone wakiwa wana enjoy pale pale Msimbazi muda wote.
La kumwambia sasa Jayrutty amewaletea mchezaji, ahadi zake anazitimiza kwa wakati.
Kikubwa asisikilize milio yoyote yani. Asisikilize milio ya pusi wala asisimizi. Asimame njia kuu, Afanye kile alichokubaliana na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa sababu kile anachokifanya kipo kwenye makubaliano ya klabu ya Simba. Vipo vile ambaye ni official, lakini vipo ambaye vya ziada, mchuzi kati sisi tunaita. Pamoja yupo kwenye mkataba, lakini ameingia vile atafanya kwa ziada. Kwa hisani. Vipo ambaye anafanya yeye anapata, kwa sababu yeye ni sponsor wa vifaa vya michezo vyote vinavyohusiana na klabu yetu. Lakini swala la basi alihusiani na ule sponsor wake. Swala la mchezaji alihusiani na ule sponsor wake kwenye mkataba alioingia na Simba. Uwanja atajenga kwa mapenzi na mahaba yake. Sio baadaye anasema anaidai Simba, atajenga kwa mahaba yake. Sio baadaye adai kama alivyodai Manji. Maana Manji alivyotoka tu kule kwa kanzia yake iliyomtoka kadai bilioni 11. Watu wamwambia lete document. Ulikuwa unaingiza mashabiki bure uwanjani kwa mwenyewe mapenzi yako. Hakuna alokutuma. Lete document tukulipe bilioni 11. Toka tunataja sasa hivi hayupo hapa. Yuko huko mbele ya haki huko. Hayupo hapa. Sawa? Lakini malaika wake bado wapo. Alisema hiyo kauli. Lakini watu wamwambia lete document. Kwa hiyo naamini Jayrutty, piga kazi, endelea kugonga misumari. Naamini kuna sponsor wengi watakuja kupitia wewe. Simba itaendelea kunemeka. Tajiri yupo, lakini masponsa pia watakuwepo, naamini tutatamba nao. Hicho ndio kitu kikubwa kwa wana Simba. Huyo anasema lile basi la kufugia kunguru, hilo litakuwa basi la Simba. Na kunguru watakuwa wa Simba, hawezi kuwa wa nyuma mwiko. Kwa hiyo tuendelee kugonga misumari tu mule mule. Najua Ally Kamwe anatafuta followers. Na sasa hivi anatafuta kibarua akafanye kazi Simba. Taarifa zilizokuwepo. Ally Kamwe anataka kazi Simba Sports. Na ndio maana kitu kikiwa kikitokea tu yeye ndio wa kwanza kupost. Sasa hivi habari ya jasusi haipo. Sasa alikuwa anasema wana jasusi wao. Mbona asemi? Anasema sasa hivi ujasusi. Anataka kazi Msimbazi.
Na moja ya taarifa ambayo sasa hivi inasambaa kwa kasi mitandaoni ni kuhusiana na msemaji Ahmed Ally. Wanasema anatafutiwa mbadala wake.
Ahmed Ally, hizo taarifa ambazo zinasambaa sasa hizi, unajua sasa hivi natafuta story ya kuitoa Simba mchezoni. Sawa eh? Wametafutwa baadhi ya mashabiki wakapigishwa shoti kupelekwa Salamanda huko. Sawa eh? Ili zizungumzwe story nyingi. Wewe jiulize, ili video ilikuwepo muda tu. Kama mkataba uliingia muda, kwa nini wasubiri kwamba tukio la Mchome linavyotokea lile kusherehekea tukio la chama, kwa sababu walikuwa wote ndio wakaonesha video yake wanagawana bahasha. Alafu anasema wewe ulikuwa una njaa. Wewe hapo kwako unamwambia Mchome nini huyo Mandala ana njaa, wewe kwako hapo. Hivi pale Salamanda nani pale kwake katika wale uliowaona pale? Kuna mtu anaishi Salamanda pale? Wale wote walienda pale wote wana njaa. Kwa hiyo anamuona mwenzake ana njaa, yeye wao wale hawana njaa. Kwa hiyo wale wote ulioona Salamanda wote pale wana njaa. Kwa hiyo huu ni mfumo ulitumika. Ivudishwe ile siri ya ile video wanagawana bahasha ili wampigishe shoti yule. Wana Simba wanajua yule na pia ana followers wengi. Tuendelee kutengeneza story, tugawanyike, kwa sababu mimi nina followers wangu, yule ana followers wake.